Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea utajuaje kilio chake ni maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kwa ushauri zaidi au kupata video za style za mapenzi kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza kunitumia ujumbe kwa namba 0713728736. Na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 8736, utaweza kupata ushauri, na pia kama utahitaji video za style za mapenzi basi utaweza kuzipata ili uweze kujifunza mambo mbalimbali au uweze kujifunza utundu wa style za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika mahusiano au kwa wewe uliopo katika ndoa. Leo nimekusogezea utajuaje kilio chake ni maumivu wakati wa tendo la ndoa. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako au na mpenzi wako, basi kuna kilio ambacho kinaweza kuashiria wazi kwamba anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, kwa sababu kuna utofauti kati ya mtu anayopata raha na mtu anayopata maumivu, vilio vyao vinatofautiana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unapoona kilio kama hiki ambacho tutazungumza, basi fahamu kabisa ni kwamba anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke anapata maumivu kama hujamwandaa wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo vizuri zaidi kama mwanaume mkubwa, kama hujamwandaa vizuri mwanamke lazima ataweza kupata maumivu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ukiwa hujamwandaa mwanamke basi ataweza kupata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza au mbinu ya kufahamu kwamba mwanamke anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa ni kwamba anavuta kiuno mbali nao kila ukiingiza uno. Unapojaribu kupampu, mwanamke anakuwa anavuta kiuno mbali zaidi ili asiweze kupata maumivu. Kwa hiyo unapoona hiyo dalili, fahamu kabisa huyo mwanamke anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba mwanamke huyo anakuwa anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uweze kujua kama huyo mwanamke anapata maumivu. Na pia jambo lingine ambalo linaashiria wazi kwamba mwanamke anapata maumivu wakati anapokuwa anafanya tendo la ndoa ni kilio chake kinaambatana na machozi. Mwanamke anayepata maumivu wanapokuwa anatoa kilio chake lazima kiambatane na machozi. Kwa hiyo unapoiona hiyo dalili, basi fahamu kabisa huyo mwanamke anapata maumivu wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke aweze kujua kwamba anapotoa kilio cha machozi basi fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke anakuwa anapata maumivu. Na pia jambo lingine atakwambia anaumia kama ana ujasiri. Mwanamke kama ana ujasiri basi atakwambia kwamba anaumia wakati unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha au ni vizuri zaidi kumwandaa vizuri mwanamke ili asiweze kupata maumivu wakati unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ni kwamba ukavu ukeni. Unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa alafu mwanamke ni mkavu katika uke wake, basi ni kiashiria tosha kwamba mwanamke huyo anapata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mwanamke uweze kumwandaa ili aweze kutengeneza uteute mwingi na asiweze kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na hizi hapa ndio viashiria au hivi ndivyo viashiria tosha ambavyo vitaonyesha wazi kwamba huyo mwanamke unayefanya naye tendo la ndoa kama anapata maumivu, basi utaweza kufahamu kwamba anapata maumivu wakati unapokuwa unafanya naye tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza, lakini kama unahitaji video za sasa za mapenzi basi utanitumia kwa namba 0. Kama utahitaji video za sasa za mapenzi au ushauri basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Kwa yule ambao upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama basi tafadhali bofya neno subscribe iliyoandikwa neno subscribe au alama iliyoandikwa neno subscribe, na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.